Inabakisha hapa. Si hizi chakula unamwaga hivyo kwa sababu hujui uchungu ya hii chakula, hujui mahali nilitoa. Umenizoea sana mwanaume. Kumaliza hivyo umenizoea, tukashikana. Vita sasa ikatoka, tukapigana vita ingine mbaya sana. Hadi huyo kijana wangu mkubwa akaona tutauana, akakimbilia shosho yake. Kukimbilia shosho yake, shosho yake akakuja. Shosho yake akapata. Sasa hapa tuna yeye kijana yake anamwaga juu, mimi nilimgwara kumgwara gwara kumgwara. Anamwaga damu, anamwaga damu. Tukajaribu kuongeleshwa, tukajaribu kuongeleshwa, mamake akashindwa. Mamake akasema, nyinyi mahali mumefika, hii kesi wacha ikue ya kesho. Mimi mwenyewe nikaona sasa hii vita mahali iko, mimi nikatoka nikaenda kuomba usingizi. Yeye akalala huko na watoto. Hata hiyo siku ingine watoto hawakuenda shule. Asubuhi yake mimi nikafikiria huyu mwanaume nimpeleke kwa chifu. Nikajiita mkutano nikasema hapana. Huyu hata nikipeleka kwa chifu ni ujinga. Huyu mwanaume nipeleke mbele. Akili zikaniambia hapana. Mwanaume alikaa kwa nyumba 3 days. Juu tulipigana vita ingine mbaya sana. Wiki tatu, siku tatu alikaa kwa nyumba. Na mimi mwenyewe niko huko lakini bado tulipigana vita, hata mimi mwenyewe nikiitwa kibarua nashindwa kufanya kibarua. Haya, tukakaa siku tatu. Siku ya tatu nikiwa nimelala hivi, sasa nimelala kwa watoto naye amelala bedroom. Hiyo nyumba yetu ni ya rumu tatu. Ako bedroom na mimi niko hii ingine ya watoto. Babake akaingia. Akaita huyo kijana yake, akamwambia Mbuthia, Mbuthia, unajua ile kitu nataka tufanye. Nataka uamuke twende polisi tujaze huyu mwanamke kama amekuumiza, huyu mwanamke ajuliwe ni aje. Saa hiyo sasa anampea maneno akimwambia nataka tuende, mimi niko hii side nyingine ya watoto, babake ajui kama niko. Sasa akaongea naye ule huyu mwanaume ajui niko wapi. Sasa naye hataki kutoka na anaambiwa na babake, toka nikuitie brother yako Githethuki tuende polisi. Naye hataki kutoka, hataki kutoka, lakini anaambia babake anamwambia nataka utoke upelekwe polisi, ndio kama umegongwa mahali mbaya iandikishwe juu mwanamke vile hiyo vita yenye mumepigana atakuja kukuua. Mimi nimenyamaza tu bedroom. Babake akaona kijana hatoki, lakini kijana yake amemwambia wacha chakula inabakisha hapa. Si hizi chakula unamwaga hivyo kwa sababu hujui uchungu ya hii chakula, hujui mahali nilitoa. Umenizoea sana mwanaume. Kumaliza hivyo umenizoea, tukashikana. Vita sasa ikatoka, tukapigana vita ingine mbaya sana. Hadi huyo kijana wangu mkubwa akaona tutauana, akakimbilia shosho yake. Kukimbilia shosho yake, shosho yake akakuja. Shosho yake akapata. Sasa hapa tuna yeye kijana yake anamwaga juu, mimi nilimgwara kumgwara gwara kumgwara. Anamwaga damu, anamwaga damu. Tukajaribu kuongeleshwa, tukajaribu kuongeleshwa, mamake akashindwa. Mamake akasema, nyinyi mahali mumefika, hii kesi wacha ikue ya kesho. Mimi mwenyewe nikaona sasa hii vita mahali iko, mimi nikatoka nikaenda kuomba usingizi. Yeye akalala huko.